Mzozo wa Urusi na Ukraine ambako bunge la Urusi limeidhinisha mswada unaotambua kujitenga kwa maeneo manne ya Ukraine na kuwa sehemu ya Urusi. Akizungumza kabla ya kura hiyo katika bunge, waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov amesisitiza kuwa maeneo hayo ni sehemu ya himaya ya Urusi.
От имени президента Российской Федерации обращаюсь с предложением Государственной Думе принять упомянутые законопроекты.
Kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Urusi, pendekezo limewasilishwa mbele ya bunge ili kuidhinisha miswada hiyo.
Уверен, что их принятие послужит на благо всего многонационального народа нашей страны, частью которого теперь по праву станут граждане Донецкой и Луганской республик, Запорожской и Херсонской областей в составе Российской Федерации.
Nina uhakika kuwa kuidhinishwa kwa miswada hiyo kutanufaisha taifa letu lote ambalo raia wa maeneo ya Donetsk, Luhansk, Zaporizhia na Kherson sasa watakuwa raia asili wa taifa letu kuu.
Теперь по праву станут граждане Донецкой и Луганской республик, Запорожской и Херсонской областей в составе Российской Федерации.
Na msikilizaji, na bunge hilo lilipitisha mswada huo kwa kauli moja. Akizungumza sasa baada ya kura hizo, waziri wa mambo ya nje wa kigeni wa Urusi Sergei Lavrov aliwapongeza wawakilishi wa maeneo yaliyonyakuliwa.
Естественно, хочу просто присоединиться к этому праздничному настроению, поздравить представителей четырех новых субъектов Российской Федерации.
Kwa hakika ningependa kuungana nanyi wakati huu wa sherehe kuwapongeza wawakilishi wa maeneo haya mane mapya ya Jamhuri ya Urusi.
Уверен, что следующий комплект
Nina uhakika kuwa sherehe zitakazoidhinishwa mbele ya bunge hilo zitaidhinishwa.
конституционных законов будет одобрен, по крайней мере.
Na msikilizaji, wakati huo huo, Urusi imesisitiza kuwa itatuma tu silaha za nyuklia nchini Ukraine baada ya kile ilichokiita tathmini ya usawa yenye lengo. Kiongozi wa Chechen Ramzan Kadyrov, ambaye anachukuliwa kuwa mshirika wa karibu wa Rais Putin, alikuwa amesema mwishoni mwa wiki kwamba Urusi inapaswa kufikiria kutumia silaha za nyuklia za kimbinu kuikabili Ukraine. Akizungumza kwa njia ya simu na waandishi wa habari, msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov sasa amesema uamuzi kama huo haupaswi kufanywa kihisia.
Рамзан Кадыров, который, как вы знаете, с самого начала специальной военной операции очень много сделал.
Kuanzia mwanzo wa operesheni maalum nchini Ukraine, Ramzan Kadyrov ametenda mengi sana na ataendelea kuwa na majukumu mengi, kwa mfano kama jamhuri nzima, hasa kuhusiana na utekelezaji wa operesheni hii.
Внес очень большой вклад в проведение и продолжает вносить, и вся республика продолжает вносить очень большой вклад в проведение специальной военной операции.
Kitu kingine, bila shaka, hata kwa wakati mgumu, hisia zinapaswa kutohusishwa au kujumuishwa kwenye ukaguzi wa tukio lolote.
Другое дело, что, конечно, даже в тяжелые моменты все равно, наверное,
Sisi tunapenda kuchukua maamuzi kutokana na ukaguzi ambao hauegemei upande wowote.
эмоции должны быть исключены от каких-либо оценок. Поэтому мы все-таки предпочитаем придерживаться очень сбалансированно объективных оценок.
Nam ni msemaji wa ikulu ya Kremlin huyo Dmitry Peskov.